Caleb Koyo.
Mr. 254 Nakuru, basi mkaribisheni.
Presenters Vice President.
Kama unachukia boni wani usonegere.
I see me internationally. I see me overtaking wale.
That's what it is, man.
He, napenda wakichezanga malocal kabisa bana. Tuko international local right now na Gabiro Kisumu President. Of course on this one ako na videos rewind and comeback selector. Hybrid kabisa bana, mwanzo mwisho kwenye audio pia. Ehe, haina noma kabisa bana. Something about Gabiro ni kwamba yani kama unashangaa international local is a big song, haujasikia ngoma zenye ako nazo studio unreleased kabisa bana. Hautaamini kabisa bana. Tumpe muda ajipange venye anataka, achukue time yake kabisa venye anataka, kila kitu kama kiende vizuri. International local ndio hii hapa, kuna nitembezee pia, kuna chances, afu kuna zingine ambazo sitaki kutaja, lakini mkinisukuma zaidi wana Fiesta nitamkosea sana my brother Gabiro, nicheze unreleased yake kabisa, tuone iko vipi. Shout out kabisa kwa Gabiro representing Kisumu. Saizi najua ako kama ako nje ya nchi kwa ajili ya music business, vitu kama hivyo vina make sense. Twende kwenye Fiesta Sports right now. Leo ni birthday ya Carlo Ancelotti. Of course, Carlo Ancelotti amekuwa coach fulani amazing ambaye ametembea round around, amecoach clubs nyingi kabisa bana, nyingi nyingi nyingi. Ameshinda Champions League tatu, so far so good. Of course amecoach kwenye Serie A, kwenye Premier League, kwenye League One na kwenye Bundesliga pia. Ni kocha ambaye kuna uzoefu kabisa yani kwenye stars na vitu kama hivyo. Jana pia ilikuwa birthday ya Sokratis ambaye pia ni defender wa Arsenal, alitokea sehemu za BVB mpaka kwa upande za Emirates, saizi ana make sense. Harambee Stars ilipiga Madagascar 1-0, ina maana kwamba vijana wa nyumbani wako almost ready kabisa kwa ajili ya Cup of Nations ambayo tunapiga pande za Egypt. Of course all the best boys. Na I told you kwamba this is the year of the underdogs bana. Kuna uwezekano kabisa Harambee Stars tukaangaliwa kwamba hatuna uzito kabisa kwenye AFCON, lakini tuka surprise watu. Nasemaje sasa? Vijana lazima waende washinde hiyo trophy, wailete nyumbani. Hapo ndo kama watasambaza ujumbe mtaani kwamba mtu anaweza jiamini akatokea tu akaamini kwenye ndoto zake, aka dream big, dream tough mpaka aka succeed. Tuingie pande za Manchester United basi. Manchester bado wako mbioni kabisa kumtafuta defender wa Crystal Palace, kijana mdogo anajiita Aaron Wan-Bissaka. Of course ndo kama anataka wa replace ile defense yao, yani kama iko na issues nyingi tuliona last season hivyo, yani wamesubmit bid fulani hivi, Crystal Palace bado imewapiga chini. Tunasubiri kuona kama watakuja kukubali baadaye baadaye ama itakuwaje. Portugal walipiga Netherlands 1-0, wao ndo kama ndo mabingwa wapya kabisa wa UEFA, inaitwaje ile National League Champion Competition, wao ndo kama wanashinda for the first time. Aina noma kabisa. Goli la Guedes kwenye dakika ya 60 iliwapa ushindi majamaa na ikampa Cristiano Ronaldo shavu kabisa bana. Hakuna kitu hajawahi shinda huyu jamaa, hakuna kitu hajawahi shinda. Kuongelea vitu za kushindwa na kushindaniwa, huwezi mweka ligi moja na Jesse Lingard wa Manchester, ule dansa wa Mr Easy, Uncle London. Nawapa local, nawapa kazi right now, nawapa habari za sports right now. Story ambazo zipo town ni kwamba Kisumu All Stars pia wamepata shavu ya kuingia kwenye KPL for the first time. Of course walipiga Thika 7-1 jana. Wazito FC pia wanaingia kwenye ligi for the first time next season, na of course bado game kati ya Nairobi Stima na Posta Rangers. Hiyo game itachukua timu moja ambayo itajoin Wazito FC na Kisumu All Stars kwenye ligi next season.
International law.
Congratulations kabisa kwa Wazito FC, congratulations pia kwa Kisumu All Stars, wamepambana long time mpaka saizi ina make sense kabisa bana. Story ambazo zipo chini ya carpet pande za Emirates kwamba Unai Emery ako mbioni right now kumchukua star wa Barcelona Dembele. Of course Dembele pia stories zilisemekana kabisa kwenye ile window ambayo ilifunguliwa wakati ligi bado inaendelea kuhusiana na uhamisho wake kutinga pande za Emirates hazikufanikiwa. Saizi bado Unai tena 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 amepiga macho pande za Camp Nou, pande za Spain kuona kama huyu jamaa anaweza chukua win wake ama vipi. Mwisho kabisa tupige pande za Bernabeu, Real Madrid ni kwamba right now Hazard atakuwa anakiamsha kule next season, na Cristiano Ronaldo kabisa alionyesha heshima zake kwa Hazard, Akasema kwamba kuna uwezekano Hazard ndo akairegesha Real Madrid kwenye level ambao walikuwa back in the days kidogo before yeye mwenyewe atoke. Hazard ameingia pale, it's official kabisa kwamba atakuwa anakiamsha pale. Chelsea wanatafuta replacement wa Hazard, lakini Hudson Odoi ndo kama ako projected kabisa kuchukua hizo level. Chukua hizo kabisa, hizo ndo zime make headlines kwenye Fiesta Sports. Kama kuna nyingine town ambayo ime make sense, we nipe. By the way, player wa Ulinzi ndo kama alikuwa top scorer kwenye ligi ambayo imeisha ya KPL. Ulinzi wako na home ground yao Nakuru, so lazima tu celebrate achievements kama hizo, ama nini?
In better than better than.
International local right now mpaka 9 mchana. Nipe ngoma zako kubwa, nipe vibe zako mtaani, niambie list ya washikaji zako kama una feel, lazima tuwapishe hewani kila kitu kama kiwe vizuri. Of course bado tunaangalia list ya celebrity couples ambao wako town. Kama uko na list pia nipe nipe nipe, twende nalo. Asante mama, timu alijaribu sana, ianze juu. Constant anasema hivyo ya timu Tidatio haina noma. Constant I pull from the top, kila kitu kiwe vizuri. Jamaa anasemaje? Kaboi kalikoa kakikoa tunaitika ni Smog Wayne Smoga Kaboy kakicheza ngoma ya Harmonize Never Give Up, haina noma. I'll play that performance ya boy, walai inawezaga sana. Naitwa Rambo Donda Mtru wa JB Mawanga na niko na mshikaji wangu Jen, tuna enjoy show. Mwanga mambo vipi bana? I said Mawanga mko na chapati nzuri and I'm saying that again. I'll come back one more time pande za Mawanga mi nikule machapati kila kitu kiwe vizuri. Hey, nichezee song moja ya Mbosso. Haina noma, nitaicheza. Niambie wewe ni nani, majina yako mawili ndo kama it makes sense. Haina noma. Of course kulikuwa na request ya Sauti Sol pia mpya yao kabisa, Extravaganza, Extravaganza.
Tushikane kwa pamoja my
Tuanze na gani sasa? Tuanze na gani sasa? Tuanze na Mbosso. Of course bado niko na Extravaganza, bado niko na request zote ambazo wewe mwenyewe umeitisha kwenye kipindi. Na Dekeza ndo kama anacheza hivi, yani salamu ambazo unanitumiaga kila siku nazipokea tu, yani niko salama, hata usijali. Hivyo ndo Mbosso anasema. Na Dekeza ndo hapa. Video nzuri, video nzuri kabisa bana, moja kati ya video zangu pendwa kabisa. Tuko kwa kijana, ndo hii hapa kwenye Fiesta, wewe mwenyewe umeitisha. Let's go now.
Square Music.
CalebKoyo.
Mr. 254 Nakuru, basi mkaribisheni.
Presenters Vice President.
Kama unachukia about me when you son I get it.
I see me internationally. I see me overtaking wale.
That's what it is.